Kama mnavyofahamu ndugu waandishi wa habari, mwaka 2015 chama chetu kiliingia kwenye umoja wa Ukawa na vyama shiriki kwa maana ya NCCR, CUF, NLD na sisi Chadema, tukaunda kitu kinachoitwa Ukawa. Sisi jimbo letu la Kinondoni, nafasi ya ubunge iliachiwa kwa wenzetu wa CUF na sisi tuliheshimu maamuzi hayo. Kwa hiyo katika maandalizi ya kumpata huyo mbunge, jimbo letu la Kinondoni kwa maana ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mimi nikiwa mwenyekiti ndani ya jimbo hilo, tulishiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba mbunge wa umoja tuliounda nayo Ukawa, mheshimiwa huyu ambaye ameondoka, sijui nimwite ni mheshimiwa au nimwite ni nani kwa wakati huu, Saidi Mtulia Maulidi, yani kwa mambo anayoyafanya kiasi kwamba hata jina lishaanza kunipotea. Maulid Mtulia, tulikubaliana kabisa kwamba tumuunge mkono na tulishiriki kikamilifu sana, na sisi Chadema ndo tulikuwa makampeni manager, kwa maana kampeni manager wa kumpata Mtulia alitoka huku Chadema. Muhesabu kura, msimamizi mkuu wa kusimamia kura za kumpata yule mbunge alitoka Chadema. Kwa hiyo utajikuta kwamba Chadema sisi tulikuwa tuna msaada mkubwa sana katika kuipata ile nafasi. Sasa kwa kitendo ambacho amekifanya huyu Abdalla Mtulia, kwa lugha nyingine unaweza kusema kwamba ameusaliti Ukawa, ametusaliti sisi Chadema, amewasaliti wananchi. Sasa kwa kupitia kwenu waandishi wa habari, kwanza napenda kuwatuliza na kuwaeleza na kuwaambia wananchi wasikate tamaa, na tunawaomba watulie, wasidhani kwamba kuondoka kwa Mtulia basi Ukawa umekufa au umeyumba au Chadema ni watu ambao tutakuwa tumekata tamaa. Hilo jambo halipo. Mtulia ni msaliti, na dhambi ya usaliti atakuja kuiona hapa hapa duniani kabla hajaondoka. Na nyinyi waandishi wa habari mkifuatilia historia za watu ambao wanausaliti katika mambo yetu haya ya kidemokrasia, maovu na malipo yao huwa hapa hapa duniani. Kwa hiyo kabla hajafa Mtulia, kabla hajaenda kaburini Mtulia, kabla hajawa maiti Mtulia, ataona dhambi ya usaliti, kwa sababu siku ambayo matokeo yanatangazwa au wakati tunapigania atangazwe yeye Mtulia kuwa mbunge, watu watatu waligongwa na gari pale Biafra, wawili wamepona, mmoja amefariki. Vuta picha hiyo. Na walikuwa katika harakati za kupigania kutangazwa kwa Mtulia. Leo Mtulia amekwenda kwa wale wale ambao waliokuwa wakitaka kumnyang'anya ushindi, waliosababisha hawa watu wafe kwa sababu yake na watu kuumia kwa ajili yake. Ameona bora kwenda kuwafuata wale wale na kuwafanya ni marafiki. Kwa hiyo dhambi ya usaliti Mtulia ataipata akiwa hapa hapa duniani, sio sisi, isipokuwa ile damu iliyomwagika haitapotea bure, lazima itakuwa na mrejeo kwake Mtulia. Lakini usaliti wa pili ni usaliti wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Pia inawasaliti wananchi wake kwa kutumia rasilimali, kwa kutumia kodi za wananchi kuwarubuni hawa wasaliti ambao, yani kuwafanya viongozi wa upinzani waingie CCM kwa usaliti, kwa sababu hizi pesa na gharama ambazo wanazozitumia serikali ya CCM kuwanunua hawa viongozi na kuwafanya kwamba eti wanamuunga mkono Magufuli. Ni picha. Kumuunga mkono Magufuli sio kwenda CCM. Kumuunga mkono Magufuli ni kuwatumikia wananchi. Sasa ilitakiwa yeye Mtulia kama anamuunga mkono Magufuli, ilikuwa abaki aseme mimi namuunga mkono Magufuli na wananchi wangu naomba hivi na hivi na hivi. Hapa tungesema kweli Mtulia anamuunga mkono Magufuli. Sasa unamuunga mkono Magufuli, unaondoka na serikali ya CCM inabariki. Mwenyekiti wa CCM taifa ambaye ni rais yuko kimya, anafurahia na haya, anashindwa kutoa tamko la kuwaambia wale wanaoniunga mkono wasinifate, wasiondoke, kwa sababu wanaitia nchi ama wanaingiza bajeti au wanaingia kwenye gharama nyingine ambazo hazihitajiki kwa kipindi hiki, kwa sababu gharama za kuja kufanya uchaguzi huu jimbo la Kinondoni, gharama hizo zingesaidia kununua madawati kwa watoto, kununua madawa hospitali, kusaidia miundombinu na kadhalika na kadhalika. Lakini leo rais anakubali haya mambo yafanyike wakidhani kwamba ndio njia pekee ya kumuunga mkono Magufuli. Lakini sisi wana Kinondoni Chadema tunasema haya ni mapambio. Nikisema mapambio na maana ni propaganda wanaoitumia CCM, kwa sababu tunajua wao wenyewe hawako salama na mwenyekiti wao wa taifa. Tunajua hicho kitu, hawako salama. Sasa ni mapambio ya mkutano wao mkuu unaofanyika Dodoma mwezi huu au mwezi ujao, mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tukisema ni mapambio, wanawarubuni watu waende kuwaonyesha kwenye mkutano huo, wakiwalaghai wana CCM wenyewe kwa wenyewe, wakidhani kwamba jamani, kazi anayoifanya Magufuli ni nzuri, na ndio mnawaona leo hawa hapa kina Kafulila, wakina Mtulia watausimamishwa pale kama masanamu, kama vile kuonyeshwa kana kwamba hii ni jambo ambalo jema analolifanya Magufuli. Mwisho wa siku wao wameamua kuingia kwenye Chama cha Mapinduzi. Sasa waheshimiwa, sisi wana Kinondoni na mimi nikiwa kama mwenyekiti wa chama, bado nawataka wananchi wakae tayari. Hili jimbo sasa lipo wazi, na sisi tulikuwa watiifu sana kwa kuwatii viongozi wetu wa kitaifa, kwa kukubali nguvu zetu zote kulipeleka katika, yani kukubali kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba jimbo hili wanachukua wenzetu wa CUF, wakichukua wao ndio wamechukua sisi. Lakini mwisho wa siku usaliti aliofanya, tunasema jimbo lipo wazi, wananchi tulieni, viongozi wetu kamati kuu watakaa au wanakaa, watatoa tamko, na wakitoa tamko nguvu zetu zitakuwa ni moja na zile zile, hatutarudi nyuma. Na napenda na nipeleke salamu kwa utawala wa Chama cha Mapinduzi, kama ni mkoa, kama ni taifa, wasifikiri wako salama katika uchaguzi huu, wasifikiri. Hili jimbo la Kinondoni lipo mjini, ni jimbo la wana Dar es Salaam. Waangalie yale matokeo. Huyo Mtulia waliomchukua angeondoka na watu zaidi ya 1000, tungesema kweli Mtulia ana watu. Lakini kaondoka Mtulia peke yake, wapiga kura. Kampeni manager nilikuwa mimi, Mtulia walikuwa hawamjui. Tulipita. Sasa kampeni manager bado nipo, natangaza kwamba jimbo lipo wazi, tunasubiri tu kesho watamke neki, kesho watamke tume ya uchaguzi, tuingie kwenye uchaguzi. Tunasema Chadema tutasimama imara kuleta heshima na kuwarudishia imani wananchi kwamba bado tuko salama na ushindi utapatikana na mbunge ataendelea kuwa mbunge wa upinzani katika jimbo letu la Kinondoni. Kuhusu mgombea sisi hatununui watu kama wanavyonunua CCM. Yaani mgombea sisi wa chama chetu kwa nafasi yetu hii ya ubunge hatutamtafuta nje ya chama chetu. Sisi tumejitosheleza, tuna wanachama wengi sana. Kwa hiyo ukifikia wakati kwamba tumeshatangaziwa sasa kwa taratibu za chama na taratibu za tume ya uchaguzi, mgombea atapatikana. Kwenye hilo hatuna matatizo na tunao wagombea wazuri sana. Na kama utakumbuka mwanzo wakati tunatoa taarifa hapa maelezo, nilisema sisi tulikuwa tushafanya mchakato wa kumpata mgombea na tushampata mgombea wetu, isipokuwa tuliheshimu tu maamuzi ya chama kwa maana kuweka ushirikiano wa nini wa Ukawa. Na huko tulikuwa tuna wagombea wetu zaidi ya 10. Tukafanya mchakato wa kura za maoni akapatikana mgombea, lakini mwisho wa siku tukamtuliza mgombea wetu yule, tukaingia kwenye mchakato wa kuunga mkono Ukawa. Kwa hiyo bado Mungu ametuwekea hai, wagombea wetu wale wapo na kuna wanachama wengine wameingia. Ikifikia wakati tutaweka mchakato, demokrasia itachukua mkondo wake, tutamtafuta na tutampata kiongozi mgombea anayekubalika na watu, atuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa sawa. Kuhusu kujidhatiti, tumejidhatiti. Yaani kwa maana sisi toka umekwisha uchaguzi 2015 hatujawahi kuacha kufanya siasa. Na salamu hizi naomba zifikie kwa Magufuli, aendelee hivyo hivyo kutuzuia tusifanye mikutano. Na sisi kwetu Magufuli tunasema ni fursa. Kwa haya anayoyafanya ni fursa. Kwa maana tunajua tu haya ambayo anayoyafanya Magufuli sasa hivi hatakuwa hana la kusema ikifika kipindi cha kampeni, kwa sababu yote amemaliza. Sisi ambaye anatuzuia leo tusifanye mikutano na tusiongee na watu, ndio tutakuwa na mengi ya kusema. Kwa hiyo wakati tunajiandaa kusema hayo kipindi hicho, tumejidhatiti vizuri kweli kweli kwa mujibu wa katiba yetu, Kuna utaratibu kutafuta uongozi kuanzia ngazi ya chini mpaka taifa, na ndo tunaendelea sasa, kwa sababu mwakani ndo tunaingia kwenye uchaguzi wa kichama. Kwa hiyo tumeshaanza utaratibu wa kutafuta viongozi ngazi ya chini kwenda juu, na tayari tuna wanachama katika kila eneo jimbo zima la Kinondoni. Kwa hiyo tuko vizuri kweli kweli, tunasubiri tutamko kwamba lini tuanze kugombea na hivi na hivi. Na kuhusu Ukawa, kama mnavyoona, mnaona sasa hivi Lipumba anavyotumika. Lipumba amekuja kugawa Ukawa. Kwa hiyo na ndo mgombea huyu ametoka kwenye chama hicho hicho. Tutawaangalia pumzi zao, lakini sisi kama sisi hatutaunga mkono upande wa Lipumba. Kwa hiyo kama watamsimamisha mgombea kupitia chama cha wananchi CUF, lakini mgombea huyo anasimama kutokea upande wa Lipumba, hatutaunga mkono. Tutasimama sisi kama sisi kuhakikisha kwamba tunamsimamisha mgombea wetu wa chama ili mambo yaende. Japo si tamko rasmi kwa maana hatujajua chama kitazungumza nini, lakini pia hii ni salamu kwa viongozi wa kitaifa nao tunawapa kwamba huo ndo msimamo wetu wa jimbo la Kinondoni, kwa sababu sisi ndo wenye watu chini, kwamba isifike mahala eti tu kwa kuheshimu neno CUF bila kujua hiyo CUF atakayesimama ni nani, kumbe anayesimama ni timu Lipumba. Sisi hatutaiunga mkono.
Lakini sisi kama jimbo la Kinondoni tunasema sababu hizi zote, hakuna sababu hata moja ambayo ni ya ukweli iliyomfanya mbunge Mtulia, aliyekuwa mbunge Mtulia wa chama cha wananchi CUF kwenda CCM. Mheshimiwa Mtulia amesema analizika na utendaji wa Rais Magufuli na chama chake cha Mapinduzi. Lakini sisi kama Ukawa, kama Chadema, kwenye ilani yetu ambayo tulikuwa tunainadi mwaka 2015 kwenye uchaguzi, na bahati nzuri mimi nilikuwa kwenye mikutano yote ya kampeni nikiwa kama msanii mhamasishaji wa chama, nimezunguka mikutano yote, hatukuwahi kusema kwamba tutawabomolea wananchi nyumba zao. Kwenye ilani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hatukuwahi kusema kwamba sisi tutawanunua wapinzani au kuwanunua watu wa CCM kuja Chadema. Sisi hoja zetu kuu zilikuwa ni kuboresha maisha ya wananchi. Lakini nani asiyejua leo Mtanzania kwamba hali ya maisha imekuwa ngumu? Sisi hatukuwa na agenda ya kubomolea watu nyumba zao. Nani asiyejua kwamba utawala wa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli unabomolea watu nyumba zao bila sababu? Na katika watu ambao waliathirika na bomoa wa kwanza tulikuwa na sisi wilaya ya Kinondoni, kata ya Nanasifu, bonde lile la Mkwajuni, tulibomolewa nyumba zetu chini ya utawala huu. Hiyo haikuwa ilani na hazikuwa sera za Chadema na Ukawa. Kwa hiyo sababu zote ambazo zimesemwa na Mheshimiwa Maulid Mtulia ni sababu za kiuongo. Otherwise Mtulia atuambie kwamba ni njaa zake, usaliti wake na udhaifu wake. Na naomba niwaambie ndugu waandishi wa habari na Watanzania na wananchi wa jimbo la Kinondoni kwamba Maulid Mtulia amekuwa mdhaifu kwa mambo mengi, ila sisi kama Ukawa, kwa kuwa alikuwa ni mgombea wetu, sio, tulimpa nguvu zote. Kama mnavyojua kwamba Mheshimiwa Maulid Mtulia baada tu ya kuwa mbunge wa jimbo la Kinondoni, watu wa jimbo la Kinondoni yako mambo ambayo walitegemea ambayo aliyafanya, lakini yako mambo ambayo walitegemea hakuyafanya. Kwa hiyo mimi nakazia tu kusema kwamba sababu zote ambazo zilitolewa na Mheshimiwa Maulid Mtulia kwenda Chama cha Mapinduzi, hizo sababu si za ukweli. Lakini pili, sababu hizo hazina uhusiano na yeye kwenda CCM, kwa sababu wako watu ambao wana Chadema, wapo ambao wanaunga mkono harakati fulani za Magufuli, wako wana CCM wanaunga mkono harakati za Chadema, wako wana CCM walimuunga mkono Lowassa, lakini hawakutoka CCM, hawakuja Chadema, walibaki na msimamo wao wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hizo kauli za kusema kwamba tunakwenda CCM, Mtulia anakwenda CCM, sijui nani anakwenda CCM kwa sababu ya mambo mazuri ambayo CCM wanayafanya, hizo sio sababu. Hakuna uhusiano wowote wa Mtulia kwenda CCM na yeye kumkubali Magufuli. Watu wanamkubali Magufuli, wapo wana Chadema, wako wana TLP, na wako watu ndani ya CCM wanamkubali Lowassa, wanaikubali Chadema. Kwa hiyo mimi baada ya kusema hayo, nilikuwa naongezea mambo ambayo mwenyekiti amesema, lakini na mimi niseme tu kwamba wananchi wa Kinondoni, Chadema iko salama, Ukawa uko salama, hakuna mwanachama hata mmoja kama mwenyekiti alivyosema baada ya Mtulia kuondoka ambaye ameondoka. Siku tukisikia kwamba kuna wanachama mtaani wanaandamana wanakwenda CCM, hapo tutasema kweli wananchi wa Tanzania na jimbo la Kinondoni wameukubali utawala wa Magufuli. Na ninaamini Kwamba wanachama wa Kinondoni hawana sababu ya kwenda CCM kwa sababu wanaona maisha yao jinsi yalivyo, na maisha haya mabovu mpaka watu sasa hivi wametunga jina, wanasema vyuma vimekaza. Aliyekaza ni Rais John Magufuli na serikali yake ya CCM, na amekaza kwa sababu pesa hamna.